Nyingi za maombi. Maombi yana aina nyingi sana.
Oh yes.
Maombi yana aina nyingi sana, lakini nataka nizungumze kwa habari ya hizi aina tano ambazo yamkini mimi nimezifanyia majaribio na nimeona matokeo yake.
Amen.
Aina ya kwanza ya maombi ni maombi ya usiku au maombi ya usiku au alfajiri. Maombi ya usiku au alfajiri. Haya ni maombi ambayo yanamgusa Mungu sana. Haya ni maombi ambayo Mungu amekuwa akiwahudumia watu kwa namna ya tofauti sana.
Amen.
Ukiomba haya maombi kuna possibility kubwa ya kupokea majibu, kwa sababu cha kwanza Mungu anaona umemheshimu, umeacha vitu fulani kwa ajili yake.
Amen.
Na Mungu anaheshimu sana lile patano ambalo wewe unaacha muda kwa ajili yake, anaheshimu.
Oh yes.
In fact, Mungu anajua tuna maisha yetu, tuna namna ambavyo tunatamani kupumzika, kuna namna ambavyo tunatamani kutulia, lakini anapoona tunampa nafasi ya kwenda mbele zake usiku au alfajiri, Mungu anajisikia furaha.
Ndio. Yes. Amen.
Mungu anaona kuheshimiwa.
Amina.
Mungu anasikia kutakabali.
Oh yes.
Maombi ya usiku, manake nimesema usiku ni kuanzia saa 9 mpaka saa 11. Hayo maombi yanaugusa moyo wa Mungu kwa namna ya ajabu sana.
Amen.
Haya ni maombi, ukisoma vifungu fulani vya Biblia, ni maombi ambayo yalileta matokeo kwa watu kadha wa kadha.
Yes.
Yakobo akakaa peke yake kwenye mlima Betheli na mtu mmoja akashindana naye kumwelekea, si ndio? Hata alfajiri.
Yes.
Mwanzo 32. Mwanzo 32, 24 hadi 28. Mwanzo 32 mstari wa 24 hadi 28.
Amen.
Maombi ya alfajiri. Biblia inasema Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri, naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yako maombi ambayo Mungu analazimika kukupa majibu kwa sababu wewe umelazimisha atoe nini?
Amen. Amen.
Majibu.
Amen.
Haya maombi ni ya kutamani Mungu afanye kitu kwa ukubwa kwako. Ukisoma vizuri hapa unaona Yakobo vile anavyodimandi abarikiwe na malaika.
Yes.
Maombi yalianza usiku, vita ilianza usiku. Biblia inasema huko juu, ukisoma vizuri utaona Yakobo akaona maono, akaona ngazi na malaika wakipanda na kufanya nini?
Kushuka.
Kushuka. Lakini kiuhalisia haikuwa ndoto wala hayakuwa maono, ulikuwa ni uhalisia kwamba malaika walikuwepo pale.
Yes.
Halo? Na malaika alipogundua, na Yakobo alipogundua kwamba malaika wako pale, akalazimika kushindana na malaika mpaka ambariki.
Amen.
Sasa yako maombi ambayo Mungu akiona ile energy unayoitumia kuomba ule usiku, anaona ni kwa namna gani umemheshimu na ni kwa namna gani umeachilia nidhamu juu yake.
Amen.
Sisemi kwamba maombi ya mchana hayana uvuvio, lakini maombi ya usiku mara nyingi yanakuwa ni maombi ya kujitenga. Ukifuatilia vizuri utaona Yakobo aliwaacha ndugu zake chini.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliacha familia chini, alimwacha Lea na Raheli chini, wakiwa chini ya mlima, yeye akapanda juu.
Yes.
Hakupanda juu kwa sababu alikuwa anahitaji tu kupanda, alipanda kwa sababu alikuwa anahitaji utulivu wa kuzungumza na Mungu, yamkini apate badiliko katika kila anachokiomba. Na ukumbuke Yakobo alikwisha tuma wajumbe kwenda kukutana na ndugu yake Esau ili apate habari kutoka kwa Esau kwamba Esau anamwazia nini.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Halo, ili apate habari kwamba Esau anamwazia nini.
Amen. Nini?
Kwa hiyo anapokuwa pale juu anamuomba Mungu kwa sababu taarifa za Esau kumtafuta alikuwa nazo tayari.
Yes.
Sasa nataka Mungu afanye kitu kwa ajili yake ili atakapokutana na Esau, ile hasira ya Esau ya kumuua isiwe tena kifuani mwake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kuna namna maombi ya alfajiri, maombi ya usiku yana majibu ya matokeo ya siku zijazo kwako.
Ndio. Yes. Amen.
Na usifikirie kwamba kila ombi unaloliomba halitajibiwa.
Yes.
Kuna maombi umeomba mwaka 2020 yanajibiwa leo na haujui.
Ndio. Oh, yes.
Kuna maombi uliomba mwaka 2018 yamejibiwa leo na haujui.
Amina.
Maombi ni akiba.
Yes.
Kuna wakati ambao utakuwa huna nafasi ya kuomba.
Amen.
Yale maombi yaliyotunzwa kwenye kabati lako la maombi yatatengeneza muujiza wakati hauna nafasi ya kuomba. Kwa hiyo ni muhimu sana kuomba maombi ya usiku mpaka alfajiri ili kuweka akiba utakapokutana na Esau asikutambue kama wewe ni Yakobo.
Amen. Oh, yes.
Utakapokutana na adui asitambue kama wewe ulikuwa ni adui yake.
Oh, yes.
In fact, kama Yakobo asingepigana na malaika na akabadilishiwa jina, Esau angekutana naye angemuua.
Ndio. Yes.
Sasa Esau anamtafuta Yakobo, hamtafuti Israeli.
Ndio. Yes.
Halo, maombi yanaweza yakabadilisha mfumo na mawazo ya watu wanapokuwazia.
Amen. Ndio.
Maombi yanaweza yakaleta matokeo ambayo watu wengine wanaweza wasielewe.
Oh, yes.
Unajua, Yakobo anashuka chini, anachechemea, uvungu wa paja lake umekwisha kuvunjwa na malaika.
Ndio. Yes. Ndio.
Watu wanamuuliza, hakuna alielewa amebadilishiwa jina, kwa sababu aliwaambia kaeni hapa, kuna kitu ninakiendea juu.
Yes. Yes.
Sasa anashuka chini, anakilema, watu wanamuuliza hiki ndicho ulichokiendea?
Ndio.
Anawaambia nimebadilishiwa jina.
Oh, yes.
Kuna mtu haelewi unapobadilishiwa jina, kwa sababu alitegemea ukishuka utashuka na pesa, alitegemea ukishuka utashuka na gari, alitegemea ukishuka utashuka na neema fulani, lakini anaona tu nampa majibu ya kwamba umebadilishiwa jina.
Aha. Ndio. Ndio. Oh, yes.
Kwa wakati ule watoto wake, mke wake, jamaa zake hawakumwelewa Yakobo kwamba sasa jina linahusiana na nini na wewe kuteguka paja, lakini akawaambia nimebadilishiwa jina, mimi sio Israeli tena, kile nilichokipata mimi sio Yakobo tena, kile nilichokiendea nimekwisha kukipata.
Yes. Aha. Ndio. Amen. Yes. Yes. Amen.
Sasa wanakuja kuyaona matokeo pale ambapo Israeli anakutana na Esau.
Ndio. Aha.
Esau anamtafuta Yakobo, hamtafuti Israeli.
Ndio.
Yale maombi ya usiku yameleta matokeo ya Esau kumsahau kama Yakobo ndiye Israeli.
Yes. Amina. Oh, yes.
Anasema mimi nilikuwa na vita na Yakobo, sio huyu ninayemuona hapa.
Ndio. Aha.
Kuna wakati maombi ya usiku yanaweza yakaweka alama kwako, kwa sababu wakati wachawi walipita, yamkini waliweka alama, ukaamka asubuhi na kikohozi.
Ndio. Yes. Aha.
Usiogope kuomba kesho, kwa sababu katikati ya hayo maombi kuna kitu umekifanya.
Oh, yes. Ndio. Amen.
Maombi ya usiku alfajiri yana nguvu sana.
Ndio. Amen.
Luka ya 6:12. Maombi ya usiku. Luka 6:12.
Yes.
Biblia inasema ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Muulize jirani yako, ukiamkaga saa 8 unaomba dakika ngapi? Maana tukisema masaa ni uongo. Kuna mtu kabisa ni mwaminifu, ameweka alarm, lakini anachokiomba sasa kaweka alarm na anajitahidi, anaamka, lakini anaegesha kamto pale pale kwenye ukuta. Na kuna maombi ambayo unaona muda hauendi kabisa kama maombi ya usiku wa manane. Yaani kila ukipiga unajikuta umepiga dakika 5. Au kuna mtu anarudisha mshale wa saa nyuma.
Simu ni ya kwako, hakuna aliyeigusa, lakini kichungulia hivi dakika 2. Mbona kama maneno yote yameisha? Maombi ya usiku ni maombi yenye mpenyo sana, lakini ni maombi yenye uzito sana.
Yes.
Ukiweza kutoboa ule usiku wa manane ni hatari.
Ndio.
Kwa nini Yesu anaenda kuomba usiku wa manane? Anajua siri ya ufalme wa giza, anaijua.
Amen.
Ili usiangushe falme na mamlaka, lazima uombe usiku.
Oh yes.
Sasa kuna mtu ikifika saa 8 na saa hizi hali ya hewa hii inashawishi kuvuta shuka. Alamu ikilia na ting, ana mute. Kwani nani ananiona? Malaika wako pale, ushaweka agano. Lakini ukiweza na ukisha sustain kuwa na hiyo shauku ya kila wakati kuomba usiku wa manane, nikwambie tu lazima upokee badiliko.
Amen.
Falme za giza zitakuogopa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwombaji.
Amen.
Hakuna intercessor wa mchana. Mchana kuna mambo mengi. Mchana unaomba kidogo na Lucy yuko wapi? Ah, ngoja nikatishe afadhali baba kaniita. Usiku hakuna anayekuita.
Amen.
Ukisikia umeitwa labda na malaika au na mapepo, chagua umeitwa na nani. Lakini mchana mambo ni mengi. Ndio maana mchana muda unaenda sana. Angalia hata saizi. Saizi tu tumeanza ibada, ishafika saa 1, mtu saizi anaangalia muda. Ila ukishafika kwako saa 8, itafute hiyo saa 10. Kuna mtu anakuambia napiga mpaka 11. Wapi? Labda saa 8 na dakika 11. Sio saa 11, saa 8 na dakika 11. Mtu yuko hoi, ulimi yuko hapa. Sasa Yesu akapanda mlimani. Ikawa siku ile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha. Akifanya nini? Kimwomba Mungu. Ishu sio kukesha umekodoa, ni kukesha ukimwomba.
Ndio. Mungu.
Umeuona ule mkesha wa Ijumaa?
Amen.
Ule sasa ulikuwa mkesha.
Amina.
Watu wamekesha wakiomba nini? Yaani pale unaomba ulimi unatoka, ukiangalia mazingira hayaruhusu kutoroka. Yaani kule ni kuzuri mno. Yaani mtu anapiga anaenda anasinzia nje, lakini hatoki kanile eneo. Kwamba hawezi kuaga, mimi natangulia bwana, nimechoka. Wewe sinzia nje utatukuta sisi. Sasa yale ndo maombi ya kukesha usiku kucha.
Amen.
Na ngoja nikwambie, ukiweza kuwa na energy ya kuomba usiku wa manane, ni rahisi sana kumshinda adui.
Amen.
Adui anafanya kazi kwenye giza. Hivi unajua saizi ndo wanaojiuza wanajiandaa. Saizi ndo wanaoga sasa. Saizi ndo wanachukua zile makeup, ma foundation, kigauni kinanyoshwa vizuri, kiatu leo nitavaa high heels gani? Saizi sisi tunawaza saizi tutoke hapa turudi nyumbani tukayavue mavazi yetu, tuangalie nanili jua kali, tukitoka pale jua likatuwakie kitandani. Kuna wenzetu saizi walilala mchana kutwa ili kuja kukesha kwa ajili ya kumtukuza Mungu wao. Leo ni Alhamisi, nenda Kinondoni, nenda Magomeni, nenda Sinza, nenda Tabata, nenda sijui wapi, utaona klabu zote zimejaa, wanamtukuza Mungu wao. Ulishawahi kusikia kuna klabu ya mchana? Wanamtukuza Mungu wao usiku. Sasa katikati ya ule usiku, wakati adui anapita na mapepo yake kuweka uvuvio, wewe unatakiwa uombe, kwa sababu ule uvuvio hauangalii wewe upo au haupo. Ili upone lazima upakaze damu kwenye muimo wa mlango.
Yes.
Na damu unaipakazaje? Kwa kuomba.
Amen.
Kuna mtu mmoja nilimfundisha hiki kitu nikamwambia hivi, Mungu anapotoa maelekezo usipoyafuata haangalii wewe ni nani. Nikwambie, yamkini Biblia haijaandika, lakini kama angekuwepo pia ingeandika ni sawa. Nina uhakika kama kuna Misri Alipata ile siri ya kupakaza damu kwenye muuno wa mlango na akapaka, malaika hakuua. Na kama kuna Mwisraeli alipuuza maelekezo akasema mimi ni Mwisraeli sipaki, alikufa. Mungu ni wa maelekezo.
Oh yes.
Sasa kumbuka, wanapomsifu yanapopigwa yale mabiti yale pum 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 pum, wanapojirusha vile, pepo nalo linakuja kuachilia uvuvio, yani ni pum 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 pum. Akinywa bia kama azingii, yani ni pum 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 pum. Si unaona tu wewe mwenyewe umeshaanza kupata uvuvio, na nimetumia tu mdomo wangu eh? Sasa limekolea kabisa lenyewe, watu wanaruka tu hey, pum, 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 hey, pum, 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 pum. Halafu anapita pale anabadilisha akili zao, hawajuani, hawajawahi kuonana mahali, sio ndugu, hawajawahi kuwa marafiki, lakini akimwangalia hivi mpe na huyu, kwa nini? Ni wa kwetu, yani pum, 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 pum. Wewe huku ukisikia mpum pum unatikisia kwenye usingizi, mbona kama nalisikia biti, kumbe limetoka Sinza limekuja mpaka Salasala, linaweka uvuvio. Hauombi, connection yako iko kwenye mpum pum pum. Geukia mtu mmoja mwambie omba. Wenzetu wana umoja kwenye kuabudu miungu yao, wana umoja kwenye kuabudu masanamu yao. Sisi huku hatuna time. Hebu mgeukie mwenzio mwambie sina time. Tumejuana kanisani tu. Yaani pale wakifika akikuta kiti hakina mtu, vipi kuna mtu hapa? Ah, hamna. Ah, kwema kwema. Ya kwanza, ya pili, akija mhudumu mpe na huyo. Unashangaa alikuja na 2000 mpaka anatoka anajikojolea. Nini? Uvuvio. Sisi huku una 1200, ndugu yako namuona kiu kinamchapa. Tuna upendo wa agape, lakini kumwambia ndugu yako nikuchukulie na wewe maji. Wenzetu wanaleweshana na wakimaliza hata namba hawajabadilishana za simu, kwamba tutakutana tu mahali pengine eh? Uvuvio. Wanaheshimu kumwabudu Mungu wao, na kama ni marafiki wamechukuana, wakirudishana mpaka wahakikishe kila mtu kafika kwake. Yaani kama gari ni moja, watazunguka, tunaanzia kwa Samueli tukitoka kwa babake, na wote wanahakikisha umefika salama, basi tunalala. Sisi walokole hatuna uvuvio huo. Tukitoka hapa hatujui Marcelina kafikaje nyumbani. Sio shida zetu, ufike kwa Robert usifike, ulishaacha sadaka yako, pambana. Mama Elia alifikaje huko kwa Barikiwa hatujui. Lakini wenzetu wanasindikizana, hata kama wana magari 7, wanaanzia kwa wakaribu, wanamalizia kwa wambali. Na ikitokea changamoto, ongea, nilikuwa na Samueli, sio Samueli, hebu ongea na shemeji yako hapa. Shemeji tulikuwa naye bwana kanisani. Sasa kuna muda alitoka. Yaani wakati baba tu aliposimama kuhubiri sikumuona. Mpaka saa hizi hajafika. Pole shoga yangu. Mbona kanisani alitoka muda tu. Hatuna uvuvio wa kuteteana. Kuna mtu anapona. Maombi ya usiku.
Oh yes.
Wenzetu wanamwomba Mungu wao vizuri. Vizuri sana. Wenzetu wanajua kumtetea Mungu wao. Sisi tumebaki tu na tenzi ya rohoni. Mteteni Yesu mlio askari, inueni belamu mka. Wenzetu wakikaa meza moja, mtu akirusha chupa hawajuani naye, hawajawahi kutana, ila wanamgombelezea, yani umempigaje? Wanajua bwana, tulikujaje polisi leo? Wana upendo, Mungu wao amewafundisha kupendana. Kanisa leo haliombi.
Mama Elia ana kauwezo kakuomba hiyo saa 8, hana muda wa kumwamsha Marcelina. Na Marcelina mwenyewe akiamshwa anachungulia hivi. Nani Mama Elia itakuwa tu ni maombi. Ajifanya hajaiona. Asubuhi, damu ya Yesu ikufunike mama. Mama nilikupigia saa 8 tuombe. Ah, nawe kaka si mchaji. Hakuna umoja. Maombi ya usiku. Geukia mtu mwambie maombi ya usiku. Yaani mtu hata kama nakupenda anakata tamaa. Nimpigie namaliza vocha. Mwingine unampigia ili umwamshe. Kuna wakati nafanyaga hivyo, unampigia mtu ili angalau mbusti apate ule moto alafu uachane naye juu kwa juu. Sasa unampigia ili uombe naye, yeye ananyamaza. Unakuwa kama mwombezi. Yeye yuko yaani nina uhakika aina hiyo ya mtu ukikata simu anasema alhamdulillah. Yaani mtu anaona hunai kujikuta mwombaji. Saizi jamani, ana usingizi. Wengine pale tuna akagombana na mkewe. Sasa nimegombanaje? Imenipasa kuomba.
Amen.
Yaani watu wengine sijui hawanaga usingizi. Jamani, saa 8. Kelele gani? Hata kama mama samahani, na mimi hata kama hivyo hivyo. Lakini nikwambie tu maombi usiku na mpenyo. Kuna mtu saizi anasema sasa baba unapoteza muda, si hapa si tungeomba wewe ni bua. Saizi tukiomba hata nusu saa tutoboi na kufundisha ukaombe mwenyewe. Anza saa 8 toboa saa 11 uone kama hutabadilika kiroho.
Oh yes.
Saizi hata tukisema tusimame tuombe, tunaomba tuna maombi kibao, sijui tuombee semina, wale ambao hawajachanga tuwaombee, tutakase viti. Wewe unajiombea saa ngapi? Usiku amka wewe, kama kweli ni kijike au ni kidume.
Amen.
Amka usiku. Kimpigia Veronica utasikia baba tena. Saa hizi anataka kunipa dili gani? Dili usiku wa manane. Amka tuombe. Amka tuombe. Kuna wakati unasikia ngoja nitembee na watoto wangu nikawaache mahali. Unaweka vocha maskini ya Mungu hata 5,000, unajiunga madakika ya kutosha. Ngoja nipige mnyororo. Unaanza na mmoja, unaunga, unaunga, unaunga. Kuna wakati unaunga mpaka 10. Ila unamsikia tu baba yake. Wengine wanasema, wewe Elia nani? Unasikia mama Elia, baba, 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 baba. Mwingine ni mambo na ombi. Maana kila sauti unaijua na aina yake. Babagi, babagi ndo analiamsha kidogo. Na yeye akiona babagi unapiga kelele hadi ataamka. Akisikia baba, mama wewe unamwamsha. Sema maombi ya usiku. Sasa jichanganye, mpigie Agnes. Kitegemea kupata ushirikiano. Kweli Agnes, saa 8 usiku. Kama unatafuta kwazo piga. Kama unatafuta kwazo piga. Yaani utasikia tu. Sasa unajiuliza anaswaga ndege au sicheze na maombi ya usiku. Lakini ngoja nikwambie ni maombi yenye uvuvio mno. Yaani ukiweza kukamata likakubali anga.
Amen.
Yaani hiyo flow yake inakuwa sio ya kawaida. Sio ya kawaida. Ila ni ngumu mno. Sasa jifunze kuomba usiku, maombi ya usiku.
Amen. Amen.
Namba 2. Twende namba 2. Kwenye maombi ya usiku naomba nikutajie haya maandiko. Utawekea hapo. Marko 1:35 sitaisoma. Alafu umeandika Marko 1:35, kama umeandika sema amen.
Amen.
Lakini Matendo ya Mitume 12:12.
Matendo ya Mitume 12:12, kama umeandika sema amen.
Amen.
Lakini kuna Matendo ya Mitume 16:25 na 26. Matendo ya Mitume 16:25 na 26. Unataka nirudie mahali? Kuna mtu nimemwacha? Kuna mtu nimemwacha ya mwisho? Basi narudia zote, si ndio? Marko 1:33, 35 tayari. Kama tayari sema amen.
Amen.
Sitaki kumwacha mtu. Kama tayari sema amen.
Amen.
Matendo ya Mitume 12:12, kama tayari sema amen.
Amen.
Alafu Matendo ya Mitume 16:25 26, kama tayari sema amen.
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 Namba 2, maombi ya kufunga hapa sasa. Hebu sema hapa sasa.
Hapa sasa.
Yaani maombi ya kufunga, sijui vidonda vya tumbo vinatokeaga wapi. Kuna mtu mmoja aliniambia hivi, baba, mimi kushinda njaa ninaweza, ila kufunga siwezi. Na ni kweli, mtu anaweza akashinda njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni na asisikie maumivu. Swala ni unanuia kufunga, na sifa moja ya kufunga lazima ujaribiwe. Umenyamaza.
Amen.
Sifa moja ya kufunga lazima ukubali nini? Majaribu. Siwezi nikakufurahia eti mama amefunga wakati umeona kabisa zimeletwa dagaa tu kilo 7, hakuna kitu kingine kwenye friji. Sifa ya kufunga, friji limejaa. Yaani unapenda kula ndizi na unaziona zimekuja. Unapenda matango ndo yako pale yanakuita haleluya, yanaitika yenyewe amen. Yaani unapenda karoti ndo ziko pale, nyama ndo unaona kabisa, yani wanakula mpaka una na usiondoke ukakaa mbali ukajitenga. Kubali kujaribiwa na ibilisi hapo. Halo?
Amen.
Maombi ya kufunga ni kuruhusu jaribu. Ngoja nikupe tafsiri nzuri ya neno kufunga. Kufunga ni kutokufanya kile usichoweza kufanya. Sijui nimesema vizuri, Kiswahili changu ni cha Kijaluo, nivumilie. Kufunga ni kutokufanya kile unachopenda kufanya. Mfano, unapenda kula, si ndio? Wengi nikisemea kula ndo wana hiyo aina tu ya maombi ya kufunga. Eti unajua mfungo mwingine Neema mwanangu, nje ya kufunga kukula, unajuaga kuna aina nyingine ya kufunga? Unajua kama kuna aina nyingine ya kufunga? Nje ya kula. Unajua kama kuna aina nyingine ya kufunga nje ya kula chakula?
Amen.
Neema. Au unajuaga ni kula tu? Yaani kufunga ni kuacha kula tu. Kufunga ni kuutiisha mwili
Yes.
kutokufanya kile unachopenda kufanya.
Amen.
Mfano, mimi saizi nimeshafikia hatua, yani kuna wakati unamaliza siku nzima haujala kwa masaa 12 au 14. Siwezi nikasema nimefunga. Yaani kwangu kwa sababu hainipi shida. Siwezi nikasema nimefunga eti masaa 14. Sio kitu cha kushikamana nacho. Kufunga ni nini? Ni umekunywa maji ya kutosha usiku kucha, alafu unasema kwa masaa 6 sitaingia choo, na mkojo umekubana. Kuweza ndo kufunga. Na adui anaweka mkojo wa kutosha, yaani ndo unashangaa tu kila ukiangalia muda hivi, mbona bado kila style unaitafuta una masaa 6. Hiyo ni aina ya kwanza kufunga. Kufunga kwingine, unapenda kuzulula.
Amen.
Unapenda kufanya nini? Alafu unajipa nidhamu, sitatoka ndani Kwa siku 7. Niko ndani, ninakula kama kawaida, ninakunywa kama kawaida, lakini sitagusa barabara. Itokee emergency yoyote sitatoka, ni mfungo.
Amen.
Umenyamaza.
Amen.
Yaani umefunga simu iko on, alafu ndo unapata mchongo wa Kariakoo. Na ukipiga hesabu faida ni ya laki. Unamwambia Bwana Yesu samahani. Sasa hapo maana yake ni nini? Ni umeligeuza jiwe kuwa mkate. Si kama naeleweka?
Amen.
Kufunga sio lazima kuacha kula tu.
Ndio.
Kufunga, unajua wewe huwezi kukaa bila kuchaji kwa siku 3. Alafu unasema mimi hizi siku 3 ninaizima simu yangu. Ni kuutiisha macho yako kwamba ninaweza nikawa porini nikaishi bila hii simu na bado Yesu kwangu ni Bwana.
Amen.
Yaani nazima simu, ninajua watu watanipigia, ninajua watu watanitafuta, ninajua watu watataka kujua niko wapi, lakini ninataka kusogea mbele za Bwana. Kwa hiyo unakula kama kawaida, unaendelea kuomba, lakini umeitiisha simu ili isifungue milango.
Amen.
Kwa sababu kuna watu leo tunafunga kula, si ndio? Lakini simu iko oni, tunakula. Tunafunga labda kufanya tendo la ndoa kwa waliooa. Lakini wengine mnafunga sitazini hii wiki yote, lakini unazini kwenye simu. Umenyamaza? Nahubiri kitu kigumu. Baby, I miss you. Natamani ungekuwa hapa kwenye ulimwengu wa roho, uko pale.
Yes.
Natamani ungekuwa nimekukumbatia kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu unaposema natamani tayari unajenga picha halisi. Yaani akisema tunatamani ungekuwa nimekukumbatia, maana yake kwenye ulimwengu wa roho ameshakukumbatia. Yesu anasemaje? Imeandikwa msizini, lakini mimi nasema amtamanie mtu amekwisha kuzini. Sasa kuna watu tumefunga kula, tumechosha miili yetu, lakini hatuna matokeo. Kwa nini? Bado baby ulichati naye, ulipiga naye simu. Yaani baby, Mungu anisaidie tu. Ndio tuko ya 4 saa hizi. Pole sweetheart. Kuna mtu anaelewa anachokihubiri sasa?
Amen.
Unanielewa vizuri? Inaingia vizuri? Yaani uko kwenye mfungo umekauka mdomo, umechoka, uko hoi, umenyoshwa na malaria. Siku ya 4 ni kavu. Kau kau. Kama yale masalia kwenye sambusa. Si unajua yanaitwaje? Kau kau. Lakini kasimu kako oni. Akipiga baba B. Hello baby. Shalom. Hata sauti haitoki vizuri. Yaani huyu mama Mungu ambariki tu. Sikutegemea kama nitafika 4. Nakumisi pia. Basi tu nitafanyaje sasa? Ngoja nimalize tu mfungo. Yaani nyanyuka saa hiyo hiyo ukamalizie mfungo. Kama kuna mtu anapona aseme napona.
Napona.
Kama kuna mtu anapona aseme napona. Hakuna unachofunga hapo, kwa sababu bado unaendelea kutenda dhambi. Huyo unayemwambia nimekumisi sio wa halali, sio rasmi, hajaidhinishwa, halipi mapato yoyote, sio TRA wala popote.
Amen.
Alafu ndo sweetheart, tamaliza tu, najua, hebu tuvumilie kwenye hizi siku. Hata msivumilie, nyanyukeni, kaendeleeni na uvumilivu nje. Hii ndo tafsiri ya maombi ya kufunga.
Oh yes.
Kufunga ni kuutiisha mwili,
Amen.
kutokufanya kile unachopenda kufanya.
Amen.
Kuna mtu kama mimi sipendi kula. Kwa kuna kitu kingine ambacho natakiwa nijitiishe nisi. Wewe upendi nini? Wewe unapenda nini? Ha? Wewe unapenda nini? Kula. Kudeka. Namdekea nani? Wewe unapenda nini? Nyama. Blaza saa hizi kwa bei kwa kilo ilivyo juu. Yaani utafunga sana kama ni kwa namna hiyo. Wewe unapenda nini? Niko darasani kula. Endelea kula. Mzee pale unapenda nini? Kuku. Kula. Mama Joshua? Kazi. Manake wache kazi. Kaa tu nyumbani. Unapenda nini? Kula. Kila mtu hapa. Agnes unapenda nini? Kula. Obvious ni kula. Maana hujawahi kufunga hata masaa 12 ya kula. Mwasimu unapenda nini? Kukaa nyumbani. Mama kula kuku wa kukaanga. Mama yote ukiachiwa unapenda. Kukaanga samaki. Wewe. Sasa ngoja nikupe hii. Unaona kila mtu anasema kula kula. Lakini kuna mtu tu anapenda kuvaa. Si ndio? Sasa unautisha mwili kwamba hii wiki yote na kuchapa na dela na silifui. Kuoga nitaoga, ila nikimaliza lile jasho linarudi hapa. Ninautisha mwili ili ujue kuna kupungukiwa.
Amen.
Mmenyamaza. Yaani unajichapa na kanzu mpaka kanzu inatoka kwenye weupe inaanza kuwa ya udongo. Kwani tukiendaga mlimani tunabeba vya kubadilisha. Natoka na kanzu nyeupe hapa, nikirudi dry cleaner mwenyewe anakuambia nafuaga kwa 5,000, ila kwa uchafu. Ongeza blow. Fanya 10,000. Unautisha mwili. Kwa nini kule juu tunaweza kutiisha miili yetu, alafu huku chini yani kufunga? Nikusomee maandiko. Andika andiko la kwanza. Ngoja nikupe maelezo ya maombi ya kufunga. Haya ni maombi yanayoleta majibu haraka kuliko tunavyofikiri. Mara nyingi hutupa neema na kibali mahali ambapo hatustahili. Maombi ya kufunga yanatoa kibali kupata uhitaji wetu, na pia maombi haya yanatuepusha na majaribu mbalimbali katika maisha yetu kila siku. Maandiko chini yanasema katika kitabu cha Kutoka 34:28, naye alikuwa pamoja na Bwana siku 40 masiku yake, hakuna chakula wala hakunywa, naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Kutoka 34:28. Simeiona? Kwa hiyo ili Bwana apate kutupa maagano yake, lazima tujifunze kufunga. Kufunga kunatutenga mbali na dhambi. Kufunga kunatutenga mbali na nini?
Na dhambi.
Hivi unaweza ukapiga tukio ukiwa na njaa? Unaweza kupiga tukio ukiwa na njaa? Sasa tumefundishwa kufunga bila kula na kunywa kwa sababu ndio namna pekee ambayo mtu anaweza kupata utiisho kirahisi. Mtu akiwa na njaa hana hamu ya chochote, si ndio? Japo yako mapaka ya baa, likikosa nyama linakula hata mifupa. Yaani mtu kafunga lakini bado hajafungulia vizuri, unamuona yupo chumba namba 34, utaenda kufia huko. Unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Kufunga ni muhimu kwa ajili ya kutisha mwili.
Amen.
Mwili ukishiba unataka kutoa mafuta.
Amen.
Hivi unaweza kupigana na mume wako ukiwa umefunga? Akikupuliza hivi unapeperuka. Wewe umetoka saba kavu.